Moja, serikali ina mkakati gani wa dharura wa kudhibiti biashara holela, uingiaji wa mikataba mibovu na usimamizi hafifu wa sheria ambazo kasoro hizo zinasababisha ajira nyingi za Watanzania kupotea? Lakini la pili, kwa nini serikali isiachane na utaratibu wa sasa hivi wa baadhi ya ajira kupatikana kwa njia ya uteuzi na badala yake ajira zote zikapatikana kwa njia ya ushindani, ajira za viongozi na ajira za watendaji, mawaziri, wakurugenzi na makatibu wakuu na watendaji wengine wote wa serikali, ili kuiwezesha serikali kupata viongozi wenye uwezo usiotiliwa mashaka katika nafasi mbalimbali za serikali?
Swali la kwanza, Mheshimiwa ameeleza ni mkakati gani ambao serikali imeendelea kufanya kuchukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna mikataba mibovu, lakini pia uwekaji wa utumiaji mzuri wa fedha ambazo zinaenda kwenye maeneo ya uwekezaji ili kuweza kulinda ajira za Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo furaha kueleza bunge lako tukufu kwamba tayari serikali kupitia vyombo vyake muhimu imekwisha kuanza kuchukua hatua, na mtakumbuka Mheshimiwa Rais katika nyakati zote amekuwa akichukua hatua katika kuimarisha vyombo vyetu vinavyosimamia sheria ikiwemo mahakama, lakini pia polisi, TAKUKURU kwa maana ya tume PCB, Commission for Prevention na Commission ambayo inapambana na masuala ya rushwa. Lakini vile vile katika hatua nyingine serikali imeendelea kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao wamekuwa wakiingiza katika mikataba mibovu. Kwa hiyo hatua mbalimbali zimekwisha kuchukuliwa na serikali tayari ina mahakama maalum ya katika kuchukua hatua kwenye masuala ya rushwa. Kwa mfano, kunayo mahakama ambayo inasimamia masuala ya makosa ya kiuchumi, ambayo hii mojawapo ni kudhibiti haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema. Lakini swala la pili ameeleza kwamba ajira kwa nini zisipatikane kwa njia ya ushindani badala ya uteuzi jinsi ilivyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inaeleza namna na mfumo wa uendeshaji wa serikali na inatambua uwepo wa ajira ambazo zinapatikana kwa utaratibu ambao Mheshimiwa mbunge amesema wa ushindani, lakini pia zipo ajira zinazopatikana kwa njia ya uteuzi kulingana na provisions zilizopo katika katiba, na zipo pia ajira ambazo zinapatikana kwa utaratibu wa kuomba ama kuzipata. Lakini vivyo hivyo katika kupanua wigo wa ajira, serikali imekwisha kuchukua mikakati ya kuhakikisha tunatafuta ajira pia ndani na nje ya nchi.
Asante, asante, mshajibu vizuri sana, asante sana, inatosha.